We need to continue to pray for the former president of this country. I had a devastating vision.
Kenya, tuombee tu UHURU KENYATTA mtu wangu. Kumbe huyu jamaa afya yake si poa. Na kuna mambo zingine mtu wangu hata ukisikia na kuuma sana wadau. Hebu sikiza venye mwenyewe anasema.
Especially for me in, don't know whether I should say this, but these are realities of life.
Now, while eulogizing his friend and veteran banker Frank Ireri, he revealed almost reluctantly that he is currently battling the same health challenges that Frank Ireri was battling or was dealing with. Now, Frank Ireri died on the 26th of October after a long battle with cancer.
But the reason Frank is lying here is because it is his time. Those of us who have those challenges will continue fighting with them, but equally, when it is God's time, we shall join him and be thankful for the life that we
Wakenya, sahii baba tumebaki naye ni UHURU KENYATTA. Tukimdharau UHURU KENYATTA tumeisha. Huyo ndio baba sahihi, anaweza leta Wakenya wote pamoja. Tukishaweka baba mwenye tulikuwa naye chini apumzike, macho yetu sasa inafaa igeuke kwa UHURU KENYATTA. Hapo ndio kuna hope yetu.
UHURU KENYATTA, tulikuona ukiongea kwa ile mazishi ya rafiki yako, na sisi kama Wakenya tunakupenda. Tumeona ukiongea kuhusu pia health status, tunakuombea maisha marefu, kwa sababu wewe ndio backbone wa nchi, wewe bado ndio rais wa hii nchi. Sisi hakuna rais mwingine huwa tunaangalia, ni wewe. Wewe ndio kiongozi wa nchi, wewe ndio umeshikilia Kenya, hakuna mtu mwingine ameshikilia Kenya. Wewe ni backbone wa nchi ya Kenya, wewe ndio baba wa nchi.
President uliyetoka UHURU KENYATTA, God bless you kwa kusaidia kanisa ya Winners ilikuwa inabomolewa ati kuna barabara.
Kenyans, ona sasa, ona sasa, na mimi nawaambia hakuna mtu anaweza ongea ukweli kuliko UHURU KENYATTA. Ona sasa, UHURU KENYATTA ame come out clear, akasema yeye ako na kansa, lakini anamaanisha nini? This is the signal to the people of Kenya so that we can pray for UHURU KENYATTA. Tuweke kiongozi wetu kwa maombi. Wakenya wote tuombee UHURU KENYATTA kwa sababu is the savior, only the savior remaining in the Republic of Kenya. UHURU KENYATTA is not a broad-based government. He's trying to make the change to the country of Kenya. And as I'm telling you very clearly, UHURU KENYATTA is a straightforward leader who is ready to deliver Kenyans from where is falling down.
Ndio maana wananchi wanakupenda zaidi. Tunakuombea Mungu akupe afya mzuri na uishi zaidi. Tunakupenda Uhuru, tunakupenda zaidi. Mungu akulinde.
Sema our former president UHURU KENYATTA is battling cancer. Uhuru alionekana kwa mazishi ya rafiki yake akitoa speech na akisema vile amekuwa na shida ya mwili na conditions za mwili, and people have concluded that Uhuru anaweza kuwa ako na cancer from what alisema. So if this is the case, tunamwombea like akuwe very well. Tunaomba, it is a means of which we feel so sorry for our president, but ilikuanga watu walikuwa wanasema last year that alikuwa ameenda Boston and alikuwa ako na cancer. People were saying about, it is alleged, people were saying about lungs, but it has not been confirmed.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
As we see President KENYATTA, UHURU KENYATTA, ame come out clear na akasema alienda ile matanga ya yule rafiki yake alikufa na kansa. Akasema ya kwamba is the one who gave me hope kwa hii maisha ya kuishi katika hii kansa tuko nayo. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, UHURU KENYATTA, you live wrong, kwa sababu wewe ulipeana uongozi mchana waziwazi bila pingamizi yeyote, lakini saa hii serikali imepelekwa kwa mto, and we will not accept William Ruto aendelee 2027.
Mheshimiwa The fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Nimesikiza ile speech yenye ulipeana kwale kwa matanga ya rafiki yako na ukaweka wazi kuwa unapambana na afya yako sababu ya kansa. La muhimu kwangu, mheshimiwa, ni kukutakia uponyaji wa haraka. Mungu akupatie muda wa kuishi, uangalie Kenya venye itakuwa na mabadiliko. Na hiyo unajua, umeongea hiyo speech mpaka ikanipeleka ile siku ulipeana speech pale kwa mazishi ya Raila Odinga, ukasema hauna haraka ya kumfuata. You know, many Kenyans didn't expect hii narrative ama hii statement yenye umepeana kuhusu your health status, eti unapambana na kansa. Ni kitu yenye imepata Wakenya wengi off guard. Lakini la muhimu kwangu mimi kama Enruche, rafiki yako kabisa kwa muda mrefu, Mheshimiwa Uhuru, nakutakia maisha marefu na ninakutakia uponyaji wa haraka.
Huyo ndio mtu anaweza tetea wananchi, kwa sababu president ndio inafaa awe ni baba wa taifa, lakini huyu tuko naye sahii, huyu ni kama baba wa kambo. Lakini yule baba mwenye baba ni kama baba yetu alituzaa ni Uhuru Kenyatta. Tukimdharau tumeisha.
We will not accept. Uhuru Kenyatta, chama ya Jubilee imekuwa organized. Muliona juzi wa Kenya, Fred Okengo Matiang'i now is the deputy party leader of Jubilee and is only the candidate who is going to vie as Jubilee Party coming 2027. So tukisema wa Kenya tusimame nyuma ya Uhuru Kenyatta, watu wa mlima tusimame nyuma ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aliwaambia 2022, 2021, 2020 ya kwamba mkichagua William Ruto mutalia, mumelia muchalia. Watu wa mlima mumelia amuchalia, mumelia. Saa hii tena Uhuru Kenyatta will come out tell you that this is the guy ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i ambaye amefanya kazi na Jubilee, alifanya kazi ya education, akafanya kazi ya ICT, akafanya kazi ya interior na aliperform. Coming 2027 tuchague huyu anaitwa Fred Okengo Matiang'i akisimama na chama ya Jubilee. Na mimi nataka kuambia opposition leader wote, simameni nyuma ya Uhuru Kenyatta. Opposition leader, shikaneni pamoja, ndio mnaweza William Ruto kumtoa mamlakani is not 1 plus 2. I'm telling you for free. And Matiang'i is ahead of William Ruto. He's only a competitor who can compete with William Ruto coming 2027. Mi nawaambia
Na ninakutakia uponyaji wa haraka na uishi uone venye this generation ya vizazi zinatoka hapa nyuma mahali Kenya itaelekea. Nakutakia Uhuru Kenyatta nyakati mzuri na upange Kenya, usaidie Kenya tukisonga mbele kama taifa. So as you used to say, fellow Kenyans, I also call you my fellow brother. Wakenya wanakuombea upate uponyaji wa haraka. Twampenda Uhuru, twakupenda Uhuru sana.
Macho yetu yote sahii, haijalishi wewe ni kabila gani, inafaa igeuke ianze kuangalia Uhuru Kenyatta. Hapo ndio kuna hope. Lakini tukianza kusema ati ni Mkikuyu sijui nini, si tumeisha, finished kabisa, kwa sababu mwenye ako kwa kiti ni baba wa kambo. So macho sahii igeuke kwa Uhuru Kenyatta. Agwambo ashaenda. Macho yetu sahii anze kuangalia kijana ya Jomo. Tukimdharau huyo tumeisha, finished, totally finished.
tukae nyuma ya Uhuru Kenyatta, tuombee Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Mshare hii clip ifikie UHURU KENYATTA. UHURU KENYATTA tunakupenda sana. UHURU KENYATTA, wewe utakaa muda ile nafaa hapa Kenya. Mungu ako pamoja na wewe kwa sababu unatakia Wakenya mazuri. Unatakia Wakenya, wewe unaelewa kilio ya Wakenya. Unaelewa uchungu ya Wakenya. And that's the leader we need to this country. Mwenye anaelewa Wakenya, anaelewa shida ya Wakenya, anaelewa uchungu ya Wakenya, sio mwingine ni UHURU KENYATTA.
Na sisi kama Wakenya tunakupenda, tunakuombea maisha marefu. Sisi hakuna rais mwingine huwa tunaangalia, ni wewe. Wewe ndio kiongozi wa nchi.